Mheshimiwa Rais, karibu uzungumze na vijana ili nawe wapate neno kutoka kwako. Asante.
Assalamu alaikum. Asante katibu, TD wa shirikisho, viongozi pamoja na wachezaji ndo Karume Boys vile. Assalamu alaikum. Kwanza nimefarajika. Nimefarajika kuona kwamba vijana wa Karume Boys wapo kulienzi jina la muasisi wa nchi hii, lakini jina ni kubwa. Ningekuwa mie sasa hivi ninajifahamu, manake ndo mru wenu nyie, alafu ninajifahamu kama hivi ninavyojifahamu sasa hivi, basi kwa namna moja mara nyingine hili jina hili lingenipa mashaka, kwa sababu jina ni kubwa mno, lina hadhi kubwa mno. Karume ndo muasisi, Mheshimiwa Karume ndo muasisi wa nchi hii, ndo rais wa mwanzo. Nadhani mmesoma mashuleni. Sasa mmepewa jina hili la shujaa kwa sababu tuna imani nyinyi ni mashujaa, na viongozi huku wamekuchagueni kama nyinyi ni mashujaa. Ni watu ambao mtakwenda kuonyesha vipi Karume mwenyewe alikuwa, yaani ushujaa wake. Yeye alikuwa shujaa katika uongozi, nyinyi mwende mkaonyeshe ushujaa unaofanana na ushujaa wake kunako uongozi, lakini nyinyi mwenda kuonyesha kunako futboli. Hasa jina ambalo mmepewa ni jina kubwa mno, haitopendeza watu wakaja kutudhihaki kwa kulitumia jina hilo, kwa sababu hilo jina likidhihakiwa, amedhihakiwa rais wa mwanzo wa Zanzibar, mkombozi wetu, na ndio maana tunajidai hapa tulipo, na ndio maana mmeona mimi ndo rais wa shirikisho la mpira miguu, lakini ni kwa sababu ya yeye. Asingekuwa yeye manake leo pengine hapa tungemwona mtu mwingine, labda mzungu, mtu mwingine yote shaghala baghala hapa, manywele yaning'inia na yapunapuna hivi kuelekea nyuma, au Mwarabu hapa tayari mpaka tende hapa kishaekewa na kahawa na vitu vina kama hiyo, lakini alifanya kwamba anataka tujiongoze wenyewe. Sasa ni kuombeni tu kwamba mpo wengi nchi hii, manake vijana zaidi ya 60%, 61% ni vijana. Sasa mmechaguliwa nyinyi wachache kwenda kuwakilisha vijana wenzenu, kuwakilisha watu wazima, kuwakilisha watu wote nchi hii. Mnakwenda kucheza mechi na Sudan. Sudan wana mambo mawili na wameiomba hii mechi kwa sababu ya hayo mambo mawili. Sudan watacheza na timu ya Tanzania Bara tarehe 8 na tarehe 10. Ndio mwalimu, eh? Wakimaliza wanavunja kambi bara, wanakuja kuweka kambi Zanzibar tarehe 12 walikokuwa hapa kuweka kambi. Na wakaomba mechi tarehe 15. Hawakuomba mechi tarehe 13 wala 14, wameomba mechi tarehe 15. Maana yake nini? Wanataka kujiandaa zaidi kuliko maandalizi walioyafanya kucheza mechi na Tanzania Bara. Nimefahamika vizuri? Nimefahamika vizuri, eh? Ukimwona mtu amefanya mashindano labda ngumi au tujalie mambo yenu vijana ambao mnayapenda, mmekwenda kuna kwa mashindano ya kuvaa nguo, yamefanyika Tanzania Bara, lakini baada ya kutoka kuna kule mashindano ukahisi ufanye mazoezi ya kutengeza mwili sana na baadhi ya vitu ili uvae nguo nyingine mpya. Maana yake wewe mwenyewe unachokisema kwamba ijapokuwa nimefanya mashindano haya mavazi bara, lakini bado kwa huku ninakokwenda Zanzibar nifanye mazoezi zaidi. Maana yake ni kwamba hawatu wanaihofia Zanzibar kuliko wanavyohofia bara. Kwa Kwa sababu ukifanya mazoezi leo, kama wanacheza tarehe 10, tarehe 12 wakija hapa, maka tarehe 13 walikuwa wanaweza kucheza, si ndivyo jamani? Kwa sababu mazoezi nini wanayo na wametoka kunako nini, kunako mechi, wanahitaji recovery tu pale ya masaa 24 sijui masaa 48 kama walimu wanavyotuambia, lakini wao wamechukua muda zaidi kwamba wajitayarishe zaidi ili kupambana na Karume Boys ambao ndo nyinyi. Kwa maana hiyo wao tayari wanahisi kwamba wawe na mazoezi ya ziada, mazoezi makubwa zaidi kuliko mazoezi waliokuwa nayo wanapotoka bara. Sasa nataka mwende mkawaonyeshe kwamba haya, hichi kipindi ambacho walichokiomba, na ijapokuwa watafanya mazoezi ya ziada, lakini bado walitakiwa manake wakae muda miezi mitatu kuja kupambana na nyie. Na hizi sura ninavyoziona, sijui kina Bwanga kina nani hapa, naziona sura tofauti ambazo ni so talented, vipaji vya hali ya juu. Mwenyewe sijaamini maana kwamba wali ya vipaji ambavyo vipo hapa. Kwa hiyo what I believe ni kwamba mtaiwakilisha vyema Zanzibar. Na nikwambieni tu kitu ambacho kama mlikuwa mkijui mkijue. Timu hii tumeweka muda mrefu bila ya kuivunja, na ilikuwa inajishughulisha na mafunzo yake, mazoezi mnafanya kwa baadhi yenu ambao mpo maeneo ya karibu, kwa maana tunatengeza Zanzibar Heroes. Tunachokitaka kutoka kwenu, mujitahid kama alivyosema katibu, mfunue akili zenu limchukue mafunzo. Sitapenda wala sitopendelea kwamba ati mshatoka kunako umri wa Zanzibar wa Karume Boys, mmeingia kunako umri wa Zanzibar Heroes, maana senior team, alafu ati nyie muache waje watu wengine. Itakuwa haina maana kuwekeni kipindi chote hichi. Tumeiunda hii timu manake ndio iwe Zanzibar Heroes ya baadaye. Yaani nyie ndio mpandishwe, kwa sababu mmekaa muda mrefu, mna mafunzo ya kutosha. Kwa hiyo ule umri ukifika kwamba umri hawa hawezi tena kwa Karume Boys, maana yake automatically muwe nani? Zanzibar Heroes. Sasa kwa yeyote ambaye atakuwa Zanzibar Heroes amebakia, ambao wapo sasa hivi, yeye mwenyewe maana yake tayari aanze kujiona kwamba wakati umefika na yeye kuomba mwenyewe kwa hiari yake kuondoka, lakini ataomba hivyo kama itakuwa nyinyi ambao mnachukua kijiti hichi mjitayarisha maana yake kuwa na hicho kijiti. Kwa hiyo kwanza mimi nakuombeni matokeo yote ambayo wenzetu Tanzania bara atakayoyapata, sisi matokeo ambayo tunayataka ni ushindi, na hawa wanokuja wanataka mazoezi ya kutosha. Msende mkawapa sifa kwamba wao ni mahodari kwa kukufungeni. Nataka mwende mkawaonyeshe kwamba ili wafanikiwe wakafanye mazoezi zaidi. Kwa maana hiyo ni kuombeni. Mzee mwenyewe Mzee Karume alikuwa ni mtu wa maamuzi, shujaa, na ndio maana mkaona katumia mawe hali ya kuwa watu walikuwa na nini, bunduki kuitafuta nchi. Yeye jiwe hali watu kuna nini, wana bunduki. Shirikisho la mpira miguu Zanzibar tayari limeshatoa jezi za Zanzibar Heroes, jezi za Zanzibar za timu zetu za taifa ambazo mkipewa hizo jezi na kwa mujibu wa nature ya mechi ilivyo, manake mnaipeperusha bendera ya Zanzibar kwa sababu ni timu ya taifa ya Zanzibar ambayo ni ndogo. Kwa mtapeperusha bendera ya nchi, haitopendeza tukiona kwamba uwanjani kwetu, nchi yetu, lakini bado wanakuja na kuja kutufunga. Na kuombeni sana, jitahidini kuchukua mafunzo kutoka kwa walimu wenu, na tumejitahidi kuhakikisha kwamba benchi yote imekamilika. Tuna watu 7 nadhani tumechagua wote, na mwalimu ameumiza kichwa sana kwa kuchagua ninyi, kwa kukuaminini. Tumefahamiana jamani? Na biidhnillahi Mwenyezi Mungu akitujalia tutapata ushindi wa mechi zote mbili. Na kwa taarifa tu nilionayo, huenda tukawa tuna safari nyingine kama tutafanya vizuri hapo, huenda tukawa tuna safari nyingine. Kuna mashindano wenzetu wanatayarisha ya under 20, na sisi tumehisi kwamba tunajiamini na timu yetu. Kwa hiyo hichi ni kipimo cha kwenda kutizama. Mkifanya vizuri, manake na nyie pipa mnalo.
Mimi kama rais nitahakikisha kwamba ninapigana kadiri iwezekanavyo. Tutaiomba serikali ihakikishe kwamba tunakwenda kunako mashindano hayo ya kimataifa ambayo tayari wenzetu wameweza kuyaandaa na wameshaanza kutuletea barua kwamba wanakututaka maanake tushiriki, lakini tuna wasiwasi kidogo na timu yetu maanake jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo hichi ni kipimo, mwende mkafanye vizuri ili tukue pipa. Tufahamiana? Serikali wao wamesema kama yajayo ni neema tupu, manake neema ianze kwetu, au sivyo jamani? Si neema, manake tukakue pipa na sisi. Na mimi mwalimu sina, kwa vijana nilivyoona, sina mushkil, sina wasiwasi kwamba vijana watafanya vizuri. Pipa vijana wanalo. Kwa hiyo kipimo chenu ndio hizi mechi mbili, hakikisheni tunawafunga ili tukaenda kuiomba serikali tuambie kwamba hapa tumeanza tu ramsha ramsha, habari yenyewe subirie tutakapokwenda kunako hayo mashindano. Baada ya kusema hayo nikutakieni training njema na nikutakieni mchezo mwema wenye ushindi, ushindi wa kishindo. Maana sasa hivi hakuna ushindi, kuna ushindi wa kishindo, ili zile tulizoambiwa neema kwamba yajayo na neema tupu tuzianze sisi zile neema kabla ya senior team, kwa sababu na senior team na wana mechi ya kimataifa mwezi Machi, wanacheza na Matabeleland. Tufahamiane eh? Na kwa taarifa yenu, tutacheza safari hii mashindano ya under 20 ya wanachama ambao si wa FIFA, ambayo ipo CONIFA Afrika, wanaandaa mashindano. Tunataka tuende na timu yenyewe ndio hii ambayo tumeweka kwa muda mrefu. Tupeane moyo, mkacheze mchezo, muje na matokeo mazuri, ili na sisi viongozi wenu tuweze kupata nguvu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaiomba serikali ikiwa tumewekea mezani rekodi yetu nzuri ya ushindi. Baada ya kusema hayo, nadhani mimi leo nimekuja kwa ajili ya kufungua tu hichi kikao chenu, mtapata maelekezo kutoka kwa viongozi wenu. Mimi nikushukuruni kwa kuja kwa wakati na nimefurahi nyote mmekuja, mume dress vizuri, na yoyote ambaye haja dress vizuri basi hakikishe kwamba next time akija ana dress vizuri vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, basi tumekifungua kikao hichi, naomba muendelee, mimi tutakutana na nyie baadaye inshallah. Asanteni.